Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Joseph Roman Selasini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ili nami nitoe maoni yangu kwenye hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kuna mahali tumekosea kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya semina, wabunge wote tunapitishwa kwenye mpango kabla hatujaanza kuujadili, lakini vile vile tulikuwa tunapewa walao ABCD ya tathmini ya mpango uliopita, na yote hiyo kujiweka sawa tu ili mjadala uweze kunoga vizuri. Lakini pamoja na yote hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nijadili kwa kuzungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka baada ya uhuru tulikuwa hatujaanza kuvuna madini katika nchi yetu, na kwa sababu hiyo uchumi wa nchi yetu ulibebwa na kilimo. Mazao ya biashara wakati huo pamba, kahawa, korosho, katani, pareto na kadhalika ndiyo yaliyobeba uchumi wa nchi hii. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mazao haya yanakufa, na kama sote tutakumbuka wakati wa Mwalimu, katika maeneo ambayo mazao haya yalikuwa yanapatikana kwa wingi, kulikuwa pia kuna viwanda vya kuprocess haya mazao. Tulishuhudia Mwatex, tulishuhudia Mutex, tulishuhudia Coffee Curing kule Moshi na kadhalika na kadhalika. Sasa vyote hivi vimekufa na sijui nini kilitokea. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningalimshauri Mheshimiwa Waziri, kwa sababu 65% ya Watanzania wamejiajiri katika kilimo, basi huu mpango uje na kitu tofauti kuhusu kilimo. Na sote ni mashahidi kwenye bajeti ambayo bajeti tunayomaliza ni kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya kilimo, karibu wabunge wote tulikuwa tunapiga kelele kwamba ziongezwe katika kilimo, ziongezwe katika ufugaji, ziongezwe pia katika uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningaliomba fedha zitengwe za kutosha kwenye kilimo ili kuimarisha miundombinu ya kilimo. Muhimu sana. Tuone kuna mpango ambao uko wazi wa namna ambavyo nchi hii sasa tutakuwa na viwanda vya kutosha vya mbolea. Fedha ziingizwe za kutosha kwenye mpango, tuone namna gani sasa tunapata masoko ya ndani na hata ya nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, na naposema hivi sio kwamba nabeza kazi ambayo imeshaanza kufanywa. Kuna kazi inafanyika, lakini ninachosema iimarishwe ili wakulima wawe na hakika ya kupata kipato cha kutosha na kizuri kutokana na jasho lao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi mzuri sana na waheshimiwa wabunge, jinsi tulivyohangaika hapa na mahindi. Wakulima Sumbawanga, wakulima Mbeya na maeneo mengine walivyopata shida ya kuuza mahindi yao. Na sasa hivi gunia la mahindi kwa mfano kaskazini huku imevuka 100,000, 100,000 na kitu. Wakati huo huo mahindi yaliuzwa shilingi 20,000 gunia, shilingi 25,000, shilingi 30,000. Hasa tutengeneze utaratibu ambayo kutakuwa hata na security kwa mkulima huyu, ili wakati mazao yakipatikana kwa wingi awe na hakika basi baadaye kunaweza kukawa na nafuu na yeye akapata kipato cha kutosha kutokana na nguvu zake alizotia kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna soko nataka nitolee mfano. Kwa mfano soko la Kibaigwa hapa. Hili soko la Kibaigwa lilikuwa soko la kimataifa. Watu walikuwa wanatoka Rwanda, wanatoka Burundi, wanatoka maeneo mengi ya nchi hii, wanakuja kununua mahindi hapa Kibaigwa, wanakuja kununua alizeti na kadhalika. Lakini soko la Kibaigwa sasa hivi linaelekea kufa.
Kwa masoko ya aina ya Kibaigwa, serikali ingeona uwezekano wa kufanya utafiti masoko haya yawepo katika maeneo mbalimbali kusaidia kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la viwanda vya kati kama ambavyo vilikuwepo hapo zamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii kuna maeneo ambayo kuna matunda mengi sana. Kwa mfano Muheza, Korogwe, machungwa ni mengi sana, lakini wakulima wanaonewa kwa sababu yanakuja kwa wingi, alafu hatuna hata viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza concentrate za machungwa au kuhifadhi yale machungwa yaweze kutumika kipindi kingine ambacho sio cha msimu. Sasa hivi vitu hivi ndio vinakuza thamani ya yale mazao na wakulima wananufaika kutokana na mazao yale. Lakini mwenyekiti, pia tuongeze fedha kwenye taasisi za kilimo ili ziweze kufanya utafiti wa kutosha kuhusu mbegu bora kwa ajili ya wakulima, tuweze kupata mbegu zinazoweza kuendana na hali ya hewa. Maana vyuo vingi sasa hivi vinapata shida kufanya utafiti kwa sababu fedha zinazoingizwa kwenye utafiti wa kilimo vile vile zinakuwa za mashaka. Lakini mwenyekiti, nashauri pia tuanze kufikiria kuongeza pesa za kutosha kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ina maji mengi sana. Mvua ikinyesha sote ni mashuhuda. Kwa mfano barabara hii ya Dodoma, maji yanatoka Kiteto na maeneo mengine yanafunga kabisa barabara. Lakini tungaliweza yale maji tukayahifadhi na tukayatumia kwa ajili ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo langu la Rombo kwa mfano, mvua zikinyesha, na sasa hivi Rombo tunapata mvua nyingi sana za vuli, maji yanateremka kutoka Kilimanjaro yanavuka kwenye mito yetu ya asili kule, yanaenda Kenya, na kule Kenya wameyatepu yale maji. Kuna eneo Kenya kule linaitwa Chumvini, wanalima mboga mboga, wanalima nyanya, vitunguu na nini, wanakuja kutuuzia sisi ambao maji yanatoka kwetu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeweza kwenye makorongo ya ile mito ile ya msimu tukaiziba namna fulani na mawe yapo ya kutosha, tukahifadhi yale maji, baadaye tukayatumia kwa ajili ya kilimo. Kuendelea kufikiria kuangalia anga, mvua zitakuja lini na kadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutazidi kupata shida, na kama nilivyosema, nchi hii watu wetu walio wengi wamejiajiri katika kilimo na hakika kabisa kwamba kilimo kikiboreshwa kwa namna kubwa kabisa tutakuwa tumesaidia watu wetu. Lakini mwenyekiti, ukiacha mazao ya biashara, kuna mazao mchanganyiko kama mbaazi, kunde, mahindi na kadhalika. Tuimarishe pia masoko kwa ajili ya haya mazao, kwa sababu haya mazao yana masoko ndani, yana masoko nje, na wakulima wetu wengi wanalima mazao ya namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kilimo ninafikiri nimeongea vya kutosha. Ufugaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ng'ombe wetu wanabaki ni ng'ombe wale wa asili, na hapa bungeni tumekuwa tukizungumza namna ya kubadilisha wale ng'ombe waweze kuwa bora zaidi na wakulima waweze kufuga ng'ombe wachache lakini wenye kipato cha kutosha. Sasa ni rai yangu kwamba serikali iangalie namna sasa ya mawazo haya kutekelezwa. Zamani kulikuwa na vituo vya uhamilishaji katika baadhi ya vijiji. Madume bora yalikuwa yanapatikana kwenye senta moja kwa ajili ya kubadilisha ile mbegu kwa ng'ombe hata kwa mbuzi. Sasa baadhi ya hizi senta hizi zimekufa na hatujui zimekufa namna gani. Kule kwetu Rombo senta kama hizi zilikuwa nyingi kabisa. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa naambia chukua ng'ombe peleka, anapeleka, lakini sasa hivi vimekufa. Ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu muhimu sana kwa sababu ng'ombe hawa maziwa na mazao mengine ya maziwa yanasaidia sana katika kipato cha wakulima. Lakini hata hawa ng'ombe wengi tunaopata Masaini, Usukumani na kadhalika, bado hatujafanya kutosha. Mazao yanayotokana na ngozi, mazao yanayotokana na pembe na kadhalika na kadhalika, bado ni shida. Wenzetu Kenya hapa wana kiwanda cha nyama cha Thika, ng'ombe wanatoroshwa kutoka kupitia mpaka wa Loliondo, wanaenda wanachinjwa Thika, na matokeo yake nyama inabaki huko, ngozi inabaki huko na kadhalika. Kama nchi hatujashindwa kujenga kiwanda cha kisasa cha kimataifa kinachohusiana na mazao ya mifugo. Tunaweza, kwa sababu kama mengine yamewezekana, kwa nini hili lishindikane? Na likifanyika, ina maana tunawasaidia wakulima na wenyewe wanapata faida kutokana na kazi wanayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi watu wamehamasika kufuga samaki. Na mimi nina diwani wangu mmoja ambaye amesoma hapa Sokoine, anawafundisha watu namna ya kujenga mabwawa, wanafuga samaki. Najua hata waziri Mheshimiwa Mpango ana bwawa lake kubwa sana la samaki. Mimi najua hatujafahamiana barabarani na huyu mzee, ana bwawa kubwa sana la samaki. Sasa uangaliwe uwezekano wa Watanzania kufundishwa namna ya kufuga samaki, kwa sababu watapata kipato kibiashara, lakini vile vile itaongeza afya zao. Maanake tukizungumza samaki tunazungumza samaki wa baharini na kwenye maziwa yetu makubwa tu, lakini Watanzania wanaweza wakafuga samaki kama sehemu ya ajira na kadhalika. Na pamoja na hayo tuangalie uvuvi wa bahari kuu. Tumeliongelea sana hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Uvuvi wa bahari kuu unaweza kutuletea kipato kikubwa sana. Mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningependa kuzungumza pia, bajeti iongeze fedha za kutosha katika miradi ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuamini, sisi tuna ule mlima, chemchemi zilikuwa nyingi sana, lakini na vijiji karibu 41 havina hakika ya maji. Yaani kilio cha maji ni kikubwa katika jimbo langu la Rombo kuliko kitu kingine chochote. Ninashukuru kuhusu umeme bado vitongoji kadhaa, lakini kuhusu maji Mheshimiwa Mwenyekiti, shida ni kubwa sana. Naomba Mheshimiwa Mpango utakapokuja bajeti yako katika miradi ya maji iimarishwe, kwa sababu kwa kweli maji ni uhai, na kelele nyingi sana za Watanzania sasa hivi unaona hapa kila mbunge akisimama anazungumza kuhusu maji katika eneo lake. Nadhani kama tukiweza kukazana kwenye maji kama tulivyokazana kwenye mambo mengine, sasa watu wanaweza wakafikia mahali wakatulia na wakafanya mambo yao sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi hii, asante sana.